Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo hatuendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona msanii wa Nandy sasa hivi wameanza kumlinganisha na wasanii wakubwa walioshindikana. Namzungumzia Diamond Platnumz. Hapa wamechukua ngoma ya Diamond Platnumz ambayo imetoka leo ni kama siku ya tano kama sio ya tano, lakini hapo ina 4 days ikiwa na idadi ya watazamaji kwenye YouTube, lakini tukumbuke hii ni audio in form of lyrics, ni audio ikiwa na watazamaji 4 days ikiwa na watazamaji 900,909, ikiwa na watazamaji 909,000. Lakini pia wakachukua ngoma ya huyu Yammy, msanii mpya kutoka kwenye lebo ya African Princess Label ya kwake Nandy, Nandela, au wanamuita Dada Fau. Yeye hii ngoma bana ina siku 4 pia na yenyewe, lakini ina jumla ya watazamaji. Hii ni video jamani, ya huyu dada ni video, kwa hiyo tujue kujua kutofautisha. Lakini watu wamekataa, wanasema kwamba Diamond ni mkubwa sana, hata kama akitoa audio lazima itembei wazidi wasanii wachanga kama hawa kina Yammy. Kwa hiyo Yammy anawezaje kumzidi Diamond Platnumz? Yeye ni video sawa, lakini Diamond hii ni lyrics pia, ni kama vile video tu. Kwa hiyo lakini video yenyewe official inatoka leo. Video ya Diamond ambayo inaitwa Yatapita inatoka rasmi siku ya leo. Nadhani muda si mrefu itakuwa hewani na mashabiki mtaiona hiyo video, kwa sababu Diamond anasema kwamba hii video ikitoka usipolia basi wewe una roho ngumu kweli. Watu wanahisi ni kutafuta tu attention, watu tukaione ipoje. Lakini kashasema saa leo itatoka na lazima tutoe machozi. Sasa hii video bana, huyu dada ambaye inaitwa Namchukia Yammy ina jumla ya views 1 million ndani ya siku 4. Kwa Diamond ikawa na 909,000 ndani ya siku 4, huyu dada amemkalisha. Sasa kuna watu wanasema kwamba Yammy kamkalisha na Big huku jamani YouTube. Yammy kashamkalisha tayari Big huku YouTube. Mambo ni moto. Wanasema Diamond Platnumz sio video, Yammy ni video. Diamond Platnumz ndiye superstar mkubwa Tanzania. Harmonize anataka kumove kurudi Rwanda kwa sababu anamuogopa Diamond Platnumz. Harmonize pia aliweza kupost kwenye page yake ya Instagram akisema kwamba jamani anataka apewe ID, national ID ya Rwanda kwa sababu amepaelewa kweli kweli, mazingira pako poa sana. Lakini sidhani kama ni ukweli, kama ni serious, lakini inawezekana kwa sababu bado still ni East Africa to the same. Wasema hiyo 1 million tangu ingie ikiwa na siku 2 mpaka leo siku ya 4, na hiyo 1 million ina mashaka nao kwa kweli. Mimi huenda Nandy naye ameanza kununua maroboti kama anayofanyaga Konde Boy. Wasema kwani Dynamo ni msanii? Sasa basi tuseme huyo dem ni mkubwa kuliko Mondi, amerizika. Lakini kuweni na adabu mnapomlinganisha Diamond Platnumz na msanii yeyote hapa Tanzania. Tutakuja kuonana wabaya kwa kweli. Mimi naandika kwa uchungu kwa sababu najijua, nina hasira za karibu. Nitakuja nizuru mtu kumlinganisha Diamond na takataka zile zote hapa duniani. Wasema wambea mnapenda ushindani wa kijinga hadi mnaboa I say sometimes. Sasa Diamond na kulingana kweli na Yammy au mnataka nini jamani? Tuwatukane tu au mnataka nini? Sasa kumbuka hiyo ya Diamond sio official video, Diamond ni audio. Hemu acheni basi, kuweni na adabu. Hemu heshimuni basi Diamond hata siku moja. Wasema acha unafiki wewe, mchawi mkubwa. Wasema kwamba Big siku hizi anatafunwa sana. Yaani watoto wadogo wanamkimbiza nyuma nyuma, wanamnyatilia, yaani ana hali mbaya kweli kweli. Wasema ninapokuambia kuwa Diamond anazidi kuisha, zama zake zinazidi kukwisha, mwe mnaelewa basi. Sasa watoto wadogo wanamkimbiza nyuma nyuma. Wasema wacheni Yammy apewe iPhone 13 1 million views in 4 days, sio kitu kirahisi jamani. Alafu sasa hivi dada yake kamnunulia boutique kwenye akaunti yake ya Instagram. Wanasema kwamba Bongo Trend, kwani wewe unatumia YouTube gani? Hapa TZ, ogopa matapeli, mziki ni mzuri upo WCB tu, number one trending now ni Simba. Kila upande huko mjini YouTube, alafu unataka kusemaje? Ama umelipwa na Nandy ili umuongelee Diamond vibaya? Wanasema mpeni heshima yake Diamond, ni level zingine kabisa.
Hapa Bongo yupo yeye peke yake, ndo godfather wa mziki wa Tanzania. No matter what mtamuongea nini, lakini huyu mwamba heshima yake lazima iwekwe. Wasema admini, usirudie kumlinganisha Diamond Platnumz na vitu vya kijinga katika dunia hii. Wasema Biggie baada ya kuona haya madharau kaamua kuachia video na video yake inaenda kuachiwa muda si mrefu. Wasema Diamond hamna kitu siku hizi, asiponunua views ndio utaona anamikalishwa na watoto wadogo. Kwa Diamond hana nyimbo tena. Wasema kwamba watu wanataka kuomba uraia pengine kwa sababu hali imekuwa ni ngumu kwa upande wao. Wasema oya, video ya Mondi ni audio, alafu ya huyo binti ya yeye ni video kabisa official, lakini Diamond anawaburuza tu hata mseme nini. Sasa tunamshukuru NANDY huyu, Bungila huyu atakufa vibaya sana. Anaimba lakini ajitahidi sana kuwa na consistency, unless otherwise ataenda kupotea kama anavyopoteaga wasanii wengine. Awe na consistency ya mziki wake. Anasema kwamba utafananishaje video na audio Biggie? Subiri Simba aachie video yake ndani ya lisali moja au masaa matatu itakuwa na 1 million. Trust me. Mondi hajawahi kufeli, Mondi hajawahi kushindwa. Wasi kwamba kawaida sana, muda mwingine panya ukatiza ukumbini wakati paka ameshiba maziwa. Kwa hiyo Diamond katulia zake tu, mfanye vyote ambavyo anajisikia kuvifanya, wakati anajua wakati ukifika atawanyosha tu na kuwakanyakanyaga. Wasema acha undezi bana, ile video na hii ni audio. Wasema angalia likes na comment utajua ni milioni kweli au ni ya kubusti. Wasema kwamba wewe ni wasema sema raha tu, ukija mtaa kila unapopita utasikia yatapita, jipe moyo, ipe nini kuvumilia. Acheni ujinga, kila mtu anatoboa kwa njia yake. Mambo ya kulinganisha tushaga toka hizo zama, ilikuwa ni mwaka 2022, now we are 2023. Stop comparing each other, kila mtu ana nafasi yake. Wasema kwamba nyimbo yenyewe ya kishamba yatapita ndo nini, ndo nyimbo gani? Anachekesha sana hiyo Biggie. Wasema kwamba namba zimesogezwa, lazima mambo yabadilike. Mambo lazima yabadilike jamani, ila Biggie tumpeni heshima yake tu siku zote. Msiwe wanafiki, acheni kumlinganisha na mtu yeyote. Diamond Platnumz ni habari nyingine tena, Diamond ni habari nyingine hapa mjini. Sasa kwamba kwani ni yetu basi, wala sisi hatusumbuki na hizo mambo. Kila mtu apambane na hali yake, kila mtu ashinde mechi zake bwana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini tutakutana nalo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwa channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kujakisha kabisa na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tunadai ndapo Mola akijalia. Ciao.